Online TV.
Mnamo siku ya tarehe 31 mida ya saa 3 usiku nilipigiwa simu na Boniface Jacob aliyekuwa meya wa manispaa Ubungo, ambaye hapo zamani nilikuwa kama dereva binafsi wa kwake hapo nyuma kati kipindi uko meya mwaka mmoja uliopita. Kwa baada ya kunipigia aliniuliza niko wapi, nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia kama tunaweza tukaonana, nikamwambia sawa, naweza nikatoka. Na kama ilivyokuwa ada huko nyuma wakati nafanya naye kazi, mara nyingi kama anatoka Ubungo anakuja maeneo labda ya Tegeta, Bunju, tunaona pale kwa Ndevu. Kama tunaelekea wote tunaelekea pamoja. Kwa hiyo tulionana kwa Ndevu na akaniambia nimpeleke kwa Mdee kama anapajua. Nimwambia anapajua. Kwa hiyo tulitoka pale akiwa na gari ndogo nyeusi aina ya ST kuelekea kwa Mdee Mbweni. Wakati tuko njiani sasa ndo akaanza kunipa majukumu. Bwana, tuna jukumu moja mbili tatu, ambayo ikiwa ni pamoja na kufanya maandamano, kuchoma matairi barabarani, kuchoma vitu mbalimbali na kufanya uharibifu wa mali za Watanzania. Na mimi jukumu kubwa ambalo nataka nifanye, kwa sababu mimi ni mzuri kwa pale Tegeta, kwa sababu nawajua vijana wengi na masuala kama hayo. Kwa alinipa jukumu kwa Watanzania, umeona. Kwa tuliendelea kuwasiliana, nikampeleka kwa Mdee ambapo vikao pia viliendelea kule kama ndani ya lisali moja. Tukatoka kwa Mdee akanirudisha tena mpaka Tegeta kwa maelewano kwamba nikishapata baadhi ya vijana wowote ambao nitakuwa nimewapata mpaka asubuhi, au kama nitakosa asubuhi niamke asubuhi sana niwatafute, nikiwapata idadi kuanzia 50 kwenda mbele, yani hamna limitation ya idadi, hata wawe 100, 200, basi atanielekeza nini cha kufanya, atakuja atawaelekeza na kufanya makubaliano nao.
Kuna chochote ambacho labda mliahidiwa endapo mtafanya hicho kitu?
Ya, tuliahidiwa japokuwa hakuweka specific kwamba labda ni nini tutapewa, lakini kuna tuliambiwa kuna malipo ambayo au vijana wote watalipwa pamoja na mimi. Umeona? Lakini kufika leo majira saa 9 mchana nikiwa maeneo ya Tegeta pale, nafikiri hata watu waliona, walikuja jeshi la polisi likanikamata, likaenda likanioji, nikawaeleza ukweli na niliwaambia kila kilichotokea kwamba wamepanga 1 2 3 ili nitoe ushirikiano, na baadaye nikaombwa nije kuambia Watanzania nini kimepangwa kufanyika. Lakini vile vile naomba na wasii vijana wenzangu, kama una kazi ya kufanya ni bora ukae nyumbani ukatulia, kwa sababu sisi bado tuna safari ndefu mbele. Mfano kama mimi na mke na watoto wawili, sasa hivi hapa sijui nini kinaenda kutokea kwangu mimi, sijui hatima ya familia yangu. Kwa wenzetu tayari washakuwa na maisha, sisi hatuna maisha. Tuangalie cha kufanya. Kama tuna shughuli ya kufanya tufanye, tuache hizi tabia za kutumika. Wajibu wetu ulikuwa ni kupiga kura. Tumepiga kura, tumechagua, tuliona nini, matokeo yametoka. Hawawezi kushinda wote, hawawezi wote wakawa viongozi. Kwa lazima awepo mmoja ambaye atashinda, ataendeleza ile gurudumu baadaye, kwa sababu uchaguzi ni vijiti. Kwa hiyo tuache, tuwe tunasubiria nyakati zake, na wajibu wetu ni kusikiliza sera na kupiga kura. Na kwa sababu taratibu zote ziko wazi, nafikiri hatuna haja ya kupretend. Kwa maana kwa naomba msamaha wa Tanzania, na nimeamua nifunguke, nisiache chochote, ili kama kuna jambo lolote jeshi la polisi wanaweza wakalifanya kusaidia mambo mengine yasitokee lifanyike.
Labda wakati huu kamanda, umetaja baadhi ya viongozi ambao umeshawatia mbaroni, lakini kwa upande wa vijana kama hawa ni wangapi mpaka sasa hivi ambao wako chini ya himaya yenu?
Huyu ni mmoja tuliyemleta, lakini operation inaendelea, lakini hata yule aliyekuwa mlinzi au msaidizi wa huyu mbunge wa Halima Mdee naye ameshakamatwa. Kwa hiyo operation inaendelea, kila mmoja ambaye kama nilivyosema, ambaye anajihusisha na zoezi hili haramu, kutaka kuingiza Dar es Salaam kwenye taharuki, kutaka kuharibu uchumi wa Dar es Salaam. Tunaendelea kufuatilia, vijana wako kazini, na niseme tu kwamba hakuna jiwe ambalo halitaguswa. Tutahakikisha kila aliyekuja kwa dhamira ya kufanya hivyo anatiwa mbaroni. Na nia ni moja tu, tunataka kuiacha Dar es Salaam iwe salama. Lakini nchi hii ambayo amani yake ni tunu tulioachiwa na viongozi waasisi wa taifa hili, ni lazima tuilinde kwa nguvu zote. Mtu anayetamani kuchoma magari ya watu yanayotembea barabarani bila huruma, anataka kuharibu miundombinu, yaani kuchoma miundombinu ya petrol stations. Maana ukichoma petrol station, maana yake maisha ya watu lazima yaangamie tu. Kuna petrol station ambazo zinauza kucha masaa 24 wanafanya biashara, lakini petrol station ziko karibu na makazi ya watu.
Kisima kile kikilipuliwa, maana yake moto ule utagusa maisha ya Watanzania wengi. Ni uhujumu uchumi huu ambao umepangwa, na hatuwezi kubaki kimya. Tutaendelea kuwasaka mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba wote wanatiwa mbaroni na wanahudhurishwa kwenye mikono ya sheria.
Nikushukuru sana kamanda.
Asante sana TBC kwa ajili ya habari hii muhimu.
Sisi pia tunashukuru tumepata ujio wako mtazamaji. Huyo ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ambaye anazungumza nasi kwa kuonyesha namna gani wao wamejiandaa kwa ajili ya kupambana na ghasia ya aina yoyote ambayo itaweza kujitokeza kuanzia nyakati hizi na mpaka kesho, ambapo kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kwamba kesho kulikuwa kuna maandamano au kumepangwa maandamano, wanasema ni ya amani,
Ni amani lakini yanayohusisha uchomaji wa magari, sijui ni amani ya namna gani, ulipuaji wa visima vya mafuta, kuchoma masoko, wao kwao ni amani. Ni mambo ya ajabu sana.
Shukrani sana Bakari Msuya kwa mahojiano hayo ya kina kwa ajili ya kuweka bayana baadhi ya mambo ambayo ilikuwa ni leo ambapo maandamano yalikuwa yamepangwa kufanyika nini leo sasa, na sio kama ambavyo ilitajwa hapo awali kwamba ni kesho.
Lazimika kuleta taarifa kwa umma kufuatia kile ambacho kilikuwa kimetangazwa baada ya kukamilika kwa zoezi la uchaguzi ambao ulihusu uchaguzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani, ambao kimsingi ulimalizika tarehe 28 mwezi huo uliopita.
siku ya Jumatano,
Yes. Na kwamba baada ya pale uliendelea mchakato wa kuhesabu na mwisho kuwatangaza walioshinda. Sasa kama nilivyotokea tarehe 29 na 30 nilitoa taarifa kwa umma kwamba tumesikia fununu kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba hawakubaliani na matokeo, lakini wanapanga kuingia mtaani kufanya vurugu kama sehemu ya kuonyesha kwamba hawajaridhika na maamuzi ya wananchi. Tulitoa katazo kwamba kitendo hicho hakikubaliki. Swala la ukiingia kwenye ushindani wa kutafuta ridhaa ya kuchaguliwa umeanza kwa kuuza sera ni masuala sasa yanayoacha mikononi mwa wananchi wenyewe ndio waamue kiongozi gani anawafaa. Na tulipiga marufuku maandamano hayo, lakini wote walioshindwa mikoani sasa wamejikusanya Dar es Salaam. Na wanachokifanya sasa, walikuwa wametangaza sasa kwamba wanaratibu na kusimamia maandamano kimsingi ambayo tumeyakataza kwamba yangefanyika asubuhi ya kesho,
saa chache zijazo.
saa chache zijazo. Na walichokifanya, wameendesha vikao mbalimbali ambavyo sisi kupitia watu wetu wa taarifa fiche wamekuwa wanatuletea taarifa namna wanavyoendelea kupanga na kuratibu maandamano hayo. Lakini kibaya zaidi ni kwamba maandamano hayo yaliambatana na maelekezo yaliyotolewa kwa watu walioshawishika kwamba pamoja na maandamano wangeendelea kufanya uharibifu wa miundombinu. Walipanga kuchoma masoko, lakini walipanga kuchoma petrol stations, lakini pia walipanga kuchoma magari ambayo yangeweza kuwa kwenye movement ya wananchi wakitoka majumbani kwenda kazini ama kutoka kazini kurudi majumbani. Kwa hiyo ni fujo kubwa ambayo walikuwa wameipanga, lakini kwa kuwa wamekusanya viongozi mbalimbali kutoka huku nje, akina Sugu wako hapa mjini, lakini akina Lema wako hapa na watu wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kufanya vurugu hizo. Na niseme tu katika operation hizi ambazo zinaendelea tumeshawakamata baadhi, na mwingine ndo huyo hapa atatoa ushuhuda yeye ni nani na amehusika vipi katika hili linaloendelea. Nilichokuja kutoa taarifa kwa umma ni kwamba operation kubwa inaendelea. Yeyote anayeendelea kuratibu, kusimamia, kuwezesha ama kushiriki yeye mwenyewe kuingia barabarani atakutana na mkono wa sheria. Nilisema hilo na walifikiri natania, lakini hivi ninavyosema Mbowe ameshakamatwa, tunaye. Godbless Lema tunaye, Jacob huyu ambaye alikuwa ni meya wa manispaa ya Ubungo naye tunaye, na kijana hapa Isaac ambaye naye ni product ya kushawishiwa na hao viongozi naye tunaye hapa. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba operation inaendelea, viongozi wote ambao wanaendelea kuyafanya hayo watakamatwa, wanaendelea kuhojiwa na watakaokamatwa watahojiwa, na mwisho ni kukamilisha taratibu za jarada kwenda kwa mwanasheria kabla ya wao kufikishwa mahakamani.
Mtazamaji, huyo ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, lakini pia
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.